Asante tena Jackson Balagi, asante tena basi Shwabwe Mnyama, asante tena Isa Kishinda, asante wote ambao umeendelea kutufuatilia. Asante ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam. Kuna jambo limetokea ambayo ni jambo la ovyo na ni mambo ya ajabu ambayo tumeendelea kuyasikia katika mataifa mbalimbali. Ni mambo ambayo hayafurahishi, yapo dunia inaendelea na mambo yake, lakini ni mambo kidogo ya hovyo sana sana katika taifa kubwa lenye nguvu kabisa kama Marekani, taifa ambalo linaathiri sana, yani taifa ambalo likiumba linapokuwa na mitetemo ambayo haieleweki, mitetemo ambayo ni hasi, huathiri sana basi mwenendo na uhusiano wa dunia kwa ujumla. Tunafahamu kuna kinyang'anyiro huko nchini Marekani. Tunafahamu Donald Trump na Biden ndio wanaogombea mwaka huu mwezi Novemba. Tunafahamu, tumesikia mambo mengi sana ya ajabu, tumesikia vituko vingi sana vya ajabu, tumesikia hoja huku na kule, wakijaribu, kila mtu akijaribu kuuza sera zake, kila mtu akijaribu kuuza maoni yake kwa wananchi ili aweze basi akapate kuliongoza tena katika taifa hilo la Marekani. Joe Biden ambaye uzee unamsumbua, ugonjwa wa Parkinson unamsumbua, kupoteza kumbukumbu mara kwa mara kunamsumbua, na kushindwa kumalizia sentensi zake kunamsumbua, na kujisahau hapa na pale, mara ajiite yeye ni mwanamke, mara amfananishe kwamba Harris Kamala alikuwa ni makamu wa rais wa Trump. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yameendelea, lakini sana sana tulikuwa tuko upande wa Joe Biden ambaye kidogo tuna wasiwasi kama ataweza kweli kutetea ama kupigania nafasi yake ya urais na kuingia katika muhula wa pili hapo ndani ya Marekani. Lakini nafahamu kwamba hakuna rais Mkatoliki ambaye amewahi basi kuongoza taifa la Marekani kwa mihula miwili. Hicho kitu hatujawahi kukishuhudia katika historia. Sasa Trump amekuwa naye akimnanga ndugu yake, lakini pia baadaye amekuwa akimnanga pia Trump, wamekuwa wakishindana kwa hoja, ndio maana ya demokrasia, maana bila hivyo hapo hakuna demokrasia. Lakini kitu ambacho kidogo kimeshangaza ni kupigwa risasi kwa Donald Trump, kupigwa risasi kwa Donald Trump, tukio ambalo limetokea tarehe 13 mwezi huu wa 7 mwaka 2024, tukio ambalo sio zuri sana katika ulimwengu wa kisiasa. Lakini kuna ambao wanasema kwamba maana Trump alipigwa risasi umbali wa mita 120 mpaka 200, na alipigwa risasi ambayo risasi hiyo alipigwa risasi nyingi, risasi kama 4-5 hivi, lakini moja ilipata kumkwangua upande fulani hivi wa sikio, na zingine zilipiga kifua chake, yani na ubavuni. Ziko risasi nyingine zilipiga ubavuni mwake. Kama umeangalia vizuri hiyo video clip ambayo inaonyesha tukio ambalo Trump amekumbana nalo la kupigwa risasi. Lakini wengi tulikuwa tunafahamu kwamba labda ilikuwa ni risasi moja tu ambayo ilimpiga ikachubua sikio lake, lakini kumbe sio kweli. Ni kwamba alipigwa risasi kama 3-4, nyingi zilimpiga upande wa ubavu, upande wa kifua, na moja ikaja ikamkwarua upande wa sikio, na nyingine ziliwapata watu ambao walikuwa karibu, sababu wamekufa watu wawili, wamejeruhiwa watu wawili vibaya mno, na wamekufa watu wawili, mmoja akiwa tu ni raia wa kawaida na mwingine yule ambaye kwa jina la Thomas Matthew. Thomas Matthew mwenye umri wa miaka 20 ndo amehusika na jaribio la kumuua Donald Trump. Sasa Thomas Matthew pia naye alipigwa risasi na maafisa usalama wa Marekani. Lakini pia taarifa ni kwamba huyo muuaji huyo kipindi anajiandaa, sniper mmojawapo wa Marekani alimuona. Yani kabla huyo jamaa huyo, kabla Thomas Matthew hajafanya tukio la kumshambulia Trump, kuna sniper hizi Secret Services, nazungumzia hawa majasusi hawa walinzi wa Trump waliokuwa juu ya mabati ya nyumba walimuona muuaji.
Lakini labda pengine hawakujua maana alikuwa umbali wa mita 200. Sasa tujui kwamba walimuona lakini hawakumshambulia kabla. Walimshambulia pale mpaka yani walimshambulia pale ambapo tu walipoona Trump ameshambuliwa. Walimshambulia huyo mtu ambaye alimpiga risasi Trump, walipoona ameanza kushambulia na pia wakamshambulia. Hoja inakuja, kwa nini hawa walinzi wa rais wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, bwenyenye Trump, hawakumdhibiti muuaji, mtu aliyejaribu kumuua Trump mapema, isipokuwa walimshambulia baada ya yule bwana kumshambulia Trump, angali walimuona mapema. Sawa eh? Na taarifa hizi zinajenga nadharia kwamba tukio hili pengine lilipangwa au pengine ni uzembe wa walinzi wa rais. Usisahau pia John F. Kennedy pia aliwahi kupigwa risasi kutoka jengo, lakini pia aliyempiga risasi John F. Kennedy maana ni kwamba walinzi walikuwa wamezembea na hawakumkuta, na aliyemua John F. Kennedy alitembea kama kilomita 7 tena kwa mguu kabisa. Hawakumkamata kwa kipindi hicho hicho, akafanya tukio akamuua rais, akashuka chini, maana yeye alikuwa na yuko juu ya jumba hivyo hivyo. Aliyemuua John F. Kennedy alikuwa naye yuko juu ya paa la nyumba, ambaye naye alimpiga risasi John F. Kennedy. Baadaye akavua nguo, akaacha bunduki pale pale, akashuka chini, akatembea mbele kama kilomita 7 pasipo kujulikana kama yeye ndo amehusika. Sasa je, tuseme kwamba ni uvivu wa walinzi wa rais, ni uzembe, au kwamba wakati mwingine hamnaga mlinzi katika mambo kama haya? Ukipanga mambo yako, adui naye anapanga. Ukijenga imani kwamba uko salama, kumbe mwenzako ashakupangia mipango. Sasa tukio hili kuna ambao wanasema kwamba hapana, huenda ni la kupanga. Watu ambao kidogo wepesi wa kuamini mambo ya kupanga panga. Yaani kila tukio ambao wanaliona duniani wanasema tukio hili Trump alipanga. Kwa nini alivyoinama akainuka na damu? Sasa mtu kapigwa risasi, imemchubua kidogo. Kwa mtu ananiambia mmoja, unaifahamu risasi kweli imchubue? Imemchubua kidogo. Taarifa za awali zinasema risasi imemchubua. Na tumeona pia kwamba anavuja damu na risasi imemchubua. Sasa kuna mtu aamini kwamba risasi inaweza kumchubua. Kwa mtu ategemea labda risasi ingekata sikio zima au ingepasua upande mmoja wa fuvu la kichwa. Hapo ndo angeamini kwamba, au mtu angeamini, angesikia Trump amelazwa, yupo hoi anapumulia mashine, amejeruhiwa vibaya. Muda wote anaweza akakata moto ama akafa. Kwa sababu ya shambulizi la labda mtu kidogo watu mara nyingi wanaaminiki matukio kama hayo mpaka mtu afe, mpaka mtu apigwe vizuri afumuliwe ubongo kama alivyofanywa John F. Kennedy 63 nadhani alivyopigwa akafumuliwa kabisa fuvu la kichwa. Ndio mtu anaweza akaamini kwamba kweli amekufa, kweli amepigwa risasi. Lakini hivi hivi tu kwamba eti mtu kaguswa guswa kidogo tu hajafa, watu wengi utasikia oh, tukio la kutengeneza, utasikia sio kweli. Trump alipanga ile tukio. Alipanga kwa nini? Alipanga ili iweje? Ina faida gani ili apange? Kuna ambao wanasema alipanga ili basi tu apate huruma, ile sympathy, public sympathy, kwa watu wamuonee huruma, kwamba Trump apate huruma kwa wananchi ama kwa raia ili aweze kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Sasa nchi Marekani, turudi nyuma, ndio nchi ambayo ina vitengo maalum na ina vitengo vya kijasusi bora zaidi duniani katika sekta hiyo. Trump apange kitu hatari kama hicho, ikijulikana, akigundulika amepanga hizo njama za kujiteka ama za kutengeneza mazingira ya kwamba alikuwa anashambuliwa, itakuwaje? Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo iko serious sana. Iko serious sana sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Trump kupanga matukio hatari kama hilo. Alafu Trump ni mtu makini. Ni mtu makini mno, sio mpumbavu kama viongozi wenu huko Afrika. Sio mjinga mjinga kama viongozi wenu huko Afrika. Trump anajitambua na anajielewa, hawezi jipangia kifo chake. Hawezi jipangia kifo chake. Huo ni uongo. Kwa hiyo tukio lile tumeona limetokea kweli. Na muuaji ameuawa, sasa apangeje? Yaani apange tukio alafu muuaji auawe. Yaani wapange na mtu kwamba wewe utamshambulia Trump alafu sisi tutakuua. Watanzania huwa mnakuwa na akili timamu kweli? Au ndo mambo yale yale ya Mwami Lokoko anakuambia kwamba kila mtu ana akili.
Lakini sio kila mtu ana akili timamu, kwa sababu huwezi jipangia kifo chako. Au nafikiri ni simulizi za kwenye Biblia. Musa anasimulia ilivyokuwa, anasimulia alafu baadaye mpaka anasimulia alivyokufa. Ni tofauti sana. Haya ni mambo halisia, na Marekani mambo ya silaha haya, mambo ya kupigana ni mambo ya kawaida. Mambo ya kupigana, kuuana ni mambo ya kawaida, na sio mara ya kwanza kwa Marekani kujaribu kuua viongozi wao. Ni mambo ya kawaida katika historia. Trump hawezi kupanga, ni jambo halisi limetokea. Sasa nirudi kwenye hoja yangu ya msingi, pale niliposema kwamba Trump amepigwa risasi kifuani na ubavuni. Lakini inaonekana wazi kabisa kwamba Trump alikuwa amevaa wanaziita bullet proof. Katika nchi kama Marekani, rais huwezi kuendaenda tu hivi hivi. Lazima uvae bullet proof sababu huwezi jua anayekuchukia ni nani. Na Trump kumbuka, na maadui wengi. Anapambana na ushoga, anapambana na mambo ya utoaji mimba, anapambana na matumizi mabaya madaraka, anapambana na vita vingi. Anapambana na vita vya nje huko Mashariki ya Kati, vita vya Ukraine, anapambana na Democrats ambao hawampendi. Kwa hiyo na Marekani wengi kumbuka, wana matatizo mengi ya akili. Asilimia kubwa Marekani wana shida ya akili. Na kwa Marekani watu wengi wanaruhusiwa kumiliki silaha. Na kwa hiyo kuchukua hatua mkononi kukupiga chuma jambo la kawaida sana kwao. Sasa apange tukio, yani apange kushambuliwa, afu mshambuliaji apigwe risasi auawe. Yaani mimi nikupange, hebu fanya jaribio la kuniua mimi, alafu wewe tutakuua. Jaribu kuniua afu wewe tutakuua. Sasa mwisho sasa hiyo unakuwa umepanga nini sasa hapo kama sio uenda wazimu ni nini? Kwa hiyo Trump amini ya kwamba kweli Trump ameshambuliwa, amini ya kwamba ameshambuliwa na mtu anayefahamika kama Thomas Matthew, kijana mdogo mwenye miaka 20, vijana wa hovyo. Maana hawa ni vijana wa hovyo, vijana wa siku hizi ni wa hovyo sana. Kuamini ya kwamba tukio limepangwa na halijapangwa, tukio ambalo lipo na ni tukio halisi, na Trump hawezi kutafuta huruma kwa Marekani kwa kujaribu kujiua au kwa kumwajiri mtu ili ajaribu kumuua ndo apate huruma. Hapana, Trump ni mtu ambaye ni mgumu kwanza na ni mbishi kwenye siasa na hanunuliki na hatumii mbinu yote chafu. Yule anasonga mbele. Kama unakumbuka, labda kama ameanza kufuatia siasa juzi, kama unakumbuka uchaguzi wa mwaka 2015, Trump aliingia kwa mbinde sana. Kupita tu kwenye chama chake ilitumia nguvu kubwa sana akapita. Na sio tu nguvu kubwa, Trump alitumia changamoto nyingi sana mpaka akachaguliwa kugombania uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kama mnakumbuka vizuri. Ni mbishi huyu bwana. Kumbuka pia vile ana kesi nyingi sana na kesi nyingi ameshinda. Sasa huruma ipi anatafuta Trump kwa wananchi? Kumbuka Trump alipata kura milioni 85 kwa uchaguzi wake dhidi, alipata kura nyingi kuliko hata Joe Biden kwa uchaguzi wake, dhidi ya kura milioni 75 kwa milioni 81. Si umeelewa? Huyo ni Trump alipata kura milioni 75 kwa uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2020. Kwa ana wafuasi wa kutosha, ana wadau wa kutosha, na raia wengi wanamuunga mkono Trump, wengi sana. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza akapanga matukio ya kipumbavu, matukio ya kipuzi puzi. Wanaopanga matukio ya kishenzi shenzi ni viongozi ambao wameishiwa hoja, viongozi dhaifu ambao hawajitambui kama viongozi wenu huko Afrika. Kwa hiyo tukio la Trump ni kweli ameshambuliwa, lakini unaambiwa alikuwa amevaa bulletproof nyingi za ubavuni, ile kudondoka alipigwa risasi zilipita ubavuni na chache kifuani na moja ilimkwangua tu kwenye upande wa sikio, ndo damu ambazo mmeziona pale. Kwa Trump hajapanga, hawezi kupanga ushenzi wa namna hiyo. Kwa ana shida gani? Sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye sanduku la maoni la wapiga kura ndani ya Marekani, Trump anaongoza kwa asilimia 67, alafu Biden anaongoza kwa asilimia 33. Mtu wa kumuonea huruma ni Biden ambaye anaumwa, anapoteza kumbukumbu, uzee ndio huo miaka 82 sijui, bado wananchi hawamkubali, ameingiza dunia kwenye machafuko, uchumi wa Marekani umeyumba, mambo hayaendi. Kwa hiyo Trump hawezi kupanga mauaji hayo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba FBI wamesema kwamba yule kijana ambaye ameuawa alipanga kweli kumuua Trump, wala alikuwa hatanii, alipanga kweli kumuua Trump. Kwa ni matukio halisi kabisa. Trump amewazidi kete, amewazidi ujanja, amewazidi akili, amewazidi mbinu, amewazidi hata pia kipesa, ana ushawishi mkubwa kwa sasa. Kuamua njia pekee basi wampige risasi. Hata hivyo, kwa kumalizia tu, huwa nakumbuka mwishoni, naombeni wasomee jambo moja la msingi sana ambalo viongozi mbalimbali wameweza basi kumpongeza Trump na sio kumpongeza, kuonya, na kama sio kuonya basi wamekemea sana kitendo cha Trump kupigwa risasi baada ya tukio la kushambuliwa kwa mgombea urais chama cha Republican Nchini Marekani Donald Trump jana Jumamosi tarehe 13 2024 akihutubia huko Batra, marais wa nchi mbalimbali wamelizungumzia tukio hilo huku akionyesha kusikitishwa. Miongoni waliotoa ujumbe wa pole wa rais ni urais wa Volodymyr Zelensky. Zelensky amempa pole Donald Trump. Pia waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amempa pole pia Donald Trump. Benjamin Netanyahu aka Bibi Israeli huyu amempa pole pia Donald Trump. Rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador amempa pole Lopez Obrador amempa pole pia Donald Trump. Rais wa Argentina Javier Milei, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni. Licha ya ujumbe huo, viongozi hawa wote kwa ujumla upande wa Uingereza pia Keir Starmer amesema nimechukizwa na shambulio hilo. Vurugu za kisiasa za aina yoyote hazina nafasi katika jamii zetu. Imeripoti tovuti ya New York Times. Pia tovuti ya New York Times imeripoti kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelita tukio hilo kuwa ni msiba wa demokrasia duniani. Ni msiba kwa demokrasia yetu. Ufaransa ipo pamoja katika kipindi hiki cha huzuni na mshtuko wa watu wa Marekani, ameandika rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kutoka mtandao wa kijamii wa New York Post ndio ameripoti. Kwa hiyo ni viongozi ambao wamempa pole Donald Trump. Mambo mengine yote tunaosikia.